Msimu mpya wa ligi daraja la kwanza unatarajiwa kuanza Oktoba 9 mwaka huu ukishirikisha timu 20 zilizogawanywa katika makundi mawili. Miongoni mwa michezo ya kwanza, kundi A, African Lyon itafungua pazia dhidi ya Ndanda Sports Club, huku kundi B, Fountain Gate Academy ikicheza na Alliance Oktoba 9.
Ya ufunguzi zitachezwa tarehe 9, 10 na 11 mwezi Oktoba kwa makundi yote. Tukianza na Group A, mechi ya kwanza ya ufunguzi itakuwa tarehe 9 mwezi Oktoba na itazikutanisha timu za African Lyon na Ndanda. Lakini Group B tutakuwa na mchezo wa kwanza utachezwa tarehe 9 mwezi wa 10, utazikutanisha Fountain Gate na Alliance, utachezwa Dodoma. Tutakuwa tuna magrupu mawili kama tunavyojua, timu za daraja la kwanza mwaka huu kwa msimu wa mwaka 2020 2021 ziko timu 20 na zimegawanyika katika makundi mawili. Group A litakuwa na timu za African Lion kutoka Dar es Salaam, African Sports ya Tanga, Boma ya Mbeya, Gipco ambao nayo imehamia Mbeya, Lipuli ya Iringa, Majimaji kutoka mkoani Ruvuma, lakini tuna Mawenzi Market ya Morogoro, Mbeya Kwanza ambao wamehamia mkoa wa Pwani, lakini tuna Ndanda ya Lindi na Njombe ya kutoka Njombe. Hilo ni group A, na group B tunazo pia timu 10 ambayo ipo Alliance ya Mwanza, ipo Arusha FC ya kutoka Arusha, ipo Fountain Gate ambayo imepanda iko Dodoma, tunayo Geita Gold ya Geita, tunayo Kitayosce kutoka Tabora, tunayo Mbao kutoka Mwanza, tunayo Pamba pia kutoka Mwanza, tunayo Rhino Rangers wa Tabora pamoja na Singida United ya Singida na Transcamp ya Dar es Salaam. Hayo ndo makundi mawili ya ligi daraja la kwanza kwa msimu wa mwaka 2020 2021.
Kwa upande wake, balozi wa ligi daraja la kwanza ambaye pia ni mtangazaji wa Azam TV Pasco Kabombe amevitaka vyombo vya habari kuripoti kwa wingi ligi hiyo ili kuvutia wadhamini.
Ligi yetu daraja la kwanza haina mdhamini, na kama haina mdhamini, mdhamini anategemea yeye kupata mileage kwenye hiyo ligi. Sasa hebu tutoke kule kuripoti matukio mabaya peke yake, lakini ikitokea timu imeshinda tatu, mambo yameenda vizuri, hairipoti. Yaani kama kumetokea kuna mtu labda daraja la kwanza akapiga hat-trick wala hata usikii, lakini mtu huyo ampige mtu konzi, basi ni topic ya kipindi kizima. Hebu tubadilike kidogo, kwa sababu tunataka wadhamini huku. Unajua wadhamini hamna. Tunashukuru kidogo sasa hivi TFF wametoa chochote kitu. Walioko daraja la kwanza muda mrefu wanajua tulikuwa tunachangia hadi kuwatoa watu lock up. Yaani timu imekopa, haina hela, ikabidi mwache kapteni wake polisi. Tukachanga tukamtoa. Yaani tumekuwa tunachangiana hivyo, lakini sasa angalau TFF wameweka hiyo pesa, si kubwa lakini si ndogo kwa ligi daraja la kwanza. Kwa maana wakati mwingine watu wanatafuta nauli tu ya kurudi, sio hata chakula, nauli tu ya kurudi kutoka kituoni kwenda sehemu nyingine. Kwa kuna changamoto hizo za hapa. Na namna ya kuziondoa ni kupata wadhamini, lakini wadhamini hawezi kuja kama jicho la sisi wanahabari tunaangalia mambo maovu peke yake.